To my channel. And also press this bell icon.
Officer Charles and Officer Ibrahim. Unajua, kabla hatujaenda into details, tuweze kuelewa what is going on with Officer Ibrahim and Officer Charles. Yesterday, I made some remarks kwa sababu tulikuwa tunasherehekea Mashujaa Day. Nami nikasema mashujaa ni wengi na mtu atakuwa shujaa kulingana na kivyovyote vile venye unaweza ukamuona. By the way, mtu yeyote yule ni shujaa, but it depends utakuwa umeangalia ushujaa wake through which angle. Mpaka nikawaambia mtu anaweza akawa ni mwizi mpaka akawa ni shujaa wa wizi. Niliona wengine kwa maposti wakiposti mama zao wakisema mamangu ndiye shujaa wangu, wengine wakiposti maboyfriend zao, magirlfriend zao, kati hawa ndio mashujaa wangu. That is why mimi nakwambia mtu yeyote yule anaweza akawa shujaa. Mimi nikasema timu Senior Dave they are my mashujaa, na kiukweli ndio nilikuwa nawasherehekea jana. Sikusherehekea sijui Ruto, sijui sikusherehekea Raila, tulimsika tukasahau. But I was celebrating for the victory that the team Senior Dave imeweza kupata. But swali ni, the mission is going to be declared over without us finding Officer Charles and Officer Ibrahim. Na Officer Ibrahim na Officer Charles wako wapi? Na mahali wako, wako katika hali gani? Hayo ndio baadhi ya maswali ambayo ninajua si mimi peke yangu ninajiuliza, bali kuna watu wengi hapa ambao wanaendelea kujiuliza maswali kama hayo. Manake at last wakati tuliona Officer Ibrahim and Officer Charles, they were really being mistreated in a very awkward and bad way. So mimi nikawa najiuliza maswali kama hayo yenye nimeshasema, na ndio manake ilifika mahali nikaambia moyo wangu, tulia, relax, upumzike. Manake nikimsikiliza DCI Fred anaeleza vizuri sana, we cannot kill Bravo because we need our officers back. Na mimi nikagundua DCI Fred is okay, is very true 100%. If we kill Bravo, we have killed Officer Charles and Ibrahim. Na huo ndio ukweli. Kama Bravo atamalizwa, it means Charles amemalizwa na Ibrahim amemalizwa. Na nikawa nimewatengenezea video nyingine hapo nyuma, nikawaelezea na nikawaambia vizuri ni kwa nini. Na hayo si yenye nilikuwa naongea. Kuna kitu ambacho nataka kukuambia na update ya Officer Ibrahim na Officer Charles, lakini nimeanzia hapo mahali nilikuelezea ili uweze kuelewa ni kwa nini. Maana kuna watu wengine walinikomentia, wengine wakanitusi, wengine wakaniambia wewe, it's as if you have started being Team Bravo. Wakati nilisema don't kill Bravo, wengine wakaniambia wewe ushakuwa timu mavigumu. Mimi nikashangaa. Mimi Amanya, I've been here for Senior Dave. Each and every time I'm standing with the team Senior Dave. Saa hii ndio nimegeuka kuwa mavigumu. But anyway, nikasema haina shida. Ile ukweli lazima uremain kuwa hapa. Na nikawaambia all is not okay with team Senior Dave ambayo yuko Tanzania. Nikamwambia kama kulikuwa na mlima, kama kulikuwa na shida, Saa hii ndio imeongezeka tena maradufu. Na huo ni ukweli. Lakini mimi to some point ninaona kama fans wa Senior Dave wanataka tu yule mtu mwenye atakuja hapa apigie Senior Dave makofi. Senior Dave, Senior Dave, kazi njema, wako sawa, hawana shida, wameshiba. That is the kind of people ambao nimerealize wako hapa. Si kwa ubaya, mimi ninasema tu because nimeobserve na nimeona mambo kama hayo. There is any video ambayo utatengeneza uongee, hata kama timu Senior Dave wako vibaya, alafu usungumuze they are not okay, they are passing through challenges here and there, maybe there is some danger ambayo wana encounter. Mtu anaweza akakuja akakutusi tu for no good reason. Na ndio maana nikawaambia watu wenye wako hapa wanataka tu Senior Dave apigiwe makofi. Sijui ni makofi ile ya Nyayo ama ni makofi gani wanataka. So mimi nikawa nafikiria we cannot clap hands the same way na watu wakiwa kwa shida, na ni lazima tuseme there is a problem. Tukishasema there is a problem, ndio tuweze kujua how are we going to help these people ili waondoke in this problem, ili hii shida yenye iko iishe, tutaweza wasaidia kwa njia gani? Na ndio nikawaambia we must make sure that we contribute, contribute, contribute and contribute. Na huo ni ukweli, maana sasa Bravo is there, yeye ni sumbua. There is no peace with the team Senior Dave. Ukiangalia the other way round, timu Senior Dave wako mahali ambapo si kwao. They need to pay rent, they need to buy food, they need to do everything, na huko si kwao. Alafu mtu aniambie nikuje hapa niwaambie Senior Dave wako sawa, everything is okay and there is some difficulties. We must make sure that the team is okay, ndio mambo mengine yafuate. By making sure that the Bravo is okay is that we are making sure that our officers of the Charles and of the Ibrahim, they are okay, na wapatikane mahali wako warudi nyumbani. Because we cannot say that the mission is over. So kwa sababu Bravo amepatikana, wacha warudi, waacha watu wengine huko. It cannot sound well. I'm hoping that mahali of the Ibrahim wako na of the Charles wako sawa. I'm only hoping that because hakuna mwenye anajua wako wapi. And the last time tuliwaona, mliona ile hali ambayo walikuwa, ile hali ya kutandikwa ambayo walikuwa wanapitia, ile hali ya kiumasikini ambayo ilikuwa inawakumba. Mavingumu mwenyewe alikuwa amesema wamemaliza siku mbili hawajakula. And up to today, wiki imeisha tangu ile siku. Kuongeza zile siku mbili, it's almost 1.5 weeks, which is like almost 10 days. The team has been there, hawajakula, hawajafanya chochote. Kama hawakuenda wapate any good means ama any good Samaritan awasaidie, do you think watakuwa wako alive until this time? Unajua nimetengeneza video ingine hapo nyuma, nimewaambia you people fans, funguka macho. We must look and know and understand at the same time what is going on, or else utapiga makofi, mwisho ukuje kulia rais unacheza mpira hata offside na umeweka goli ukiwa offside, na ukishaweka hiyo goli yako unapiga makofi, unafurahia, unafurahia bila kujua what is not happening. I'm really very sorry kwa wale watu wenye wananitusi, Kama yesterday nimetengeneza video hapo watu wamenitusi. I'm very sorry for you people. But I know one day, one time mtakuja hapa na mseme kweli Amanya knew kile chenye alikuwa anatuambia ni vile hatukuelewa. Na waombea mema nyinyi. Mungu awabariki. Tuendelee kuombea our officers. My dedication is that Officer Charles and Officer Ibrahim mahali wako, Mungu awalinde, wawe sawa mpaka wapatikane. That is my prayer. Siwaombei mabaya. Mtu anaweza akakuja hapa akasikiliza nimesema uende hisi the whole of that those weeks wamekaa njaa, labda walikuwa mistreated nini, wamekufa, nilipita hawatakuwa hapo. Mtu akaanza kusema oh, wewe unasikilia maofisa vibaya, unasema wamekufa. Mimi nimesema tu maybe, kulingana na ile hali yenye ilikuwa, kulingana na hizo siku zenye wamekaa njaa msituni, baharini, you never know what will happen. Hata kifo huwa kinakuja na kinakuta mtu yeyote yule. So mtu asinikuote vibaya cha kusema oh, Amanya, oh, sijui nini. Anyway, tuendelee kuwaekea maombi. Nawapenda sana, lakini kile kitu ambacho nawaomba, fungua macho vizuri. Na kama kuna mahali uelewi nimezungumza nini, niulize. I can explain to you. Kwanza hizo vitu zenye mnanitusi ndio nakuja kuwaambia wakati utakuja kulia rais, wewe ndio ulikuwa unacheza mpira, oh, mpira offside. Nitakwambia na si nilikwambia ukanitusi, ndio mtaamini. Kama ile siku nikiwaambia Officer Charles yuko in a mission, yuko undercover mission, watu wakanicheka, watu wakanitusi, na baadaye mkapata hivyo. So kama mimi ni mavi ngumu na nyinyi ni bravo.